Ametoa shilingi milioni 500 tunajenga kituo cha afya Ilonga na hali inakwenda vizuri. Ametupa shilingi milioni 250 tumeanza kujenga kituo cha afya Nhembo Mabula, na wenyewe wamekaa pembeni kama nyinyi. Lakini ametupa shilingi milioni 900 kujenga kituo cha afya Uponela. Kama mnavyofahamu, Uponela huwezi kwenda mpaka utumie pikipiki, na kutoka Kitange mpaka Uponela ni kilomita 18. Kwa gari inabidi uende Gairo uingie Rubeho ndio uende Uponela, mwendo wa saa 4. Na wote mnayofahamu mambo ya kwenda Uponela ni mlima. Kwa kule wanawake wengi wamekufa wakati wanajifungua. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Na katika vituo vyote vya afya, vituo vingi vya afya vimepewa milioni 500. Lakini mama alitoa milioni 500. Baada ya kuona kwenye television hali ilivyo Uponela, ameongeza milioni 400. Sisi ni miongoni mwa majimbo machache kwa kijiji kimoja kupewa milioni 900 kujenga kituo cha afya. Lakini ndugu zangu, kwa upande wa barabara na madaraja, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameona shida ya wenzenu Luwemba. Huko Luwemba kuna wakaguru kama nyinyi, lakini ili ufike Luwemba hakuna njia. Kwa gari tunatembea kilomita 240 kama unapitia njia ya Kidete. Kama unapitia njia ya Gairo, Kongo na Mpwapwa ni kilomita 260. Mama Samia Suluhu Hassan ametupa shilingi milioni 160 kuanza kujenga daraja la pikipiki, bodaboda, watembea miguu na baiskeli, na kazi imeanza, naamini mwezi ujao wa 7 kazi itakwisha. Lakini pale Berega, daraja la Berega lilikuwa na shida kubwa sana. Kuna daraja litujengea Mzee Mkapa kule Bagamoyo, kule Berega likavunjika. Kuna daraja limejengwa na Mheshimiwa Kikwete hapa Berega, njia ya kwenda Mlingoti, nalo limeharibika. Mama Samia Suluhu Hassan ametupa shilingi bilioni, sio milioni, bilioni 8 na milioni 900, daraja linajengwa. Na ametoa shilingi milioni 500 kujenga daraja barabara ya kutoka Mamboya kuja Masombawe. Sasa nimekuja kuona hali ya barabara. Nilikwishaambiwa, diwani amekwisha niambia hali ya barabara. Leo nimekuja mwenyewe kuona. Lazima tufanye jambo na tuanze kwenye mto hapa. Kwa hiyo nimekuja na mtu wa TARURA ili tupate jawabu la haraka sana la daraja la kuvuka huu mto. Ukinangua disa na au Rwanda. Miembeni.